Mambo vipi? Ukisikia kuhusu Tabora, jambo gani la kwanza hukujia akilini?
Kuna vitu vya asili kama michembe, matobolwa.
Kuna asali, kuna maziwa.
Achana na hayo yote, kwa maelfu ya wakazi wa mkoa huu kuna kitu kingine wanachokitegemea ambacho kinaendesha maisha yao ya kila siku, nacho ni baskeli.
Kwa wengi baskeli ni zaidi ya chombo cha usafiri, ni chanzo cha ajira, ni biashara na kwa wengine ni tiketi ya kujikwamua kiuchumi.
Nimeanza kazi sina makazi, nimepanga. Nilikuwa nimepanga chumba cha shilingi 10,000, nikapanga chumba cha 15,000, nikatoka kwenye 15,000 nimepanga chumba cha 20,000.
Ukiwa Tabora kutoka asubuhi hadi jioni, barabara zake hujaa waendesha baskeli wakibeba abiria, mizigo na matumaini ya familia zao. Kwa kifupi, ni mbadala kabisa wa bodaboda. Lakini ni kwa kiwango gani baskeli zimekuwa mhimili wa uchumi wa Tabora?
Kuna siku napata 10,000, kuna siku napata 5,000, kuna siku napata 2,000, kuna siku empty kabisa.
Msimu mgumu huwa kuanzia mwezi wa 12, kwa sababu unataka kutoka tu labda mvua inaanza, na wewe kipando chako kwamba kina labda idea ya mwamvuli, mtajikinga ili muendelee na safari zenu, inashindikana.
Ukiwa unaanza inakubidi kwanza uanze kwenye baiskeli za ukodi. Kwenye ukodi penyewe inabidi unanilii unatoa kwa siku shilingi 2,000 kutokana na manili na makubaliano mlivyokubaliana na tajiri. Ila kama mkubaliana kwa mkataba unatoa shilingi 3,000.
Sekta hii haijawanufaisha waendesha baskeli pekee, bali imezalisha mtandao mpana wa biashara unaojumuisha wauzaji wa spea, mafundi wa baskeli na hata wamiliki wanaotoa baskeli kwa mfumo wa mkataba. Katika baadhi ya maeneo, mfumo huu unafanana na ule wa bodaboda ambapo mwendesha baskeli hulipa kiasi fulani kila siku hadi pale anapokuwa mmiliki kamili wa chombo hicho.
Nimeanza tangu 68, tena eneo hii inazeekea hapa hapa. Nimepata kuweza kupata makazi yangu binafsi na familia naishi nayo, na nimesomesha na bado naendelea kusomesha watoto.
Biashara yangu nilianza kukodisha. Nikawa nakodisha baiskeli. Baada ya hapo mteja akija akikodi anaitamani ananunua. Kaona bora nifanye na biashara ya kuuza.
Kadri muda unavyosonga, mahitaji ya usafiri nafuu yanaendelea kuongezeka na hivyo kufanya baskeli kuendelea kuwa sehemu muhimu ya maisha ya wakazi wa Tabora.
Vipi wewe hapo mtaani kwako baskeli zinatumikaje? Tuandikie maoni yako hapo chini.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.